Kwa hiyo watu wa Burundi wajiandae kupokea vitu vizuri kwa Sterling Makoti, bila kusahau nipo na mpenzi wangu nani? Mbwa sisi. Mimi sijawahi kupandaga hiyo ndege tangu nizaliwe. Tayari zaidi ya kupanda matukutuku. Hapa nimekuja na VAILET. Nimekuja ni kama mpenzi wangu. Ila baada ya kufika hapa sasa nitamwacha na wachukua Burundi.
Sio tu nachezaga malaya, mara nyingi nacheza malaya, mtu fulani ambaye naumizwa sana, si ndio? Kwa hiyo msanii ni kiraka, natakiwa ucheze sehemu zote. Alafu anayenifanya mimi nionekane malaya ni yule.
Mganga Kicheche. Ndio. Ehe. We Kicheche. Ndio. Ehe. Napenda.
Kicheche yote mtamniachia huyo. Yote wako lazima muache huyo.
Sasa mbona unamshika? Kabisa Kicheche, VAILET, karibu ni tena kwa kwetu hapa kwetu Burundi. Kicheche, ni mara yako ya kwanza unakuja hapa kwetu Burundi. Warundi wategemee nini kutoka kwako?
Kwanza kabla ya yote naomba kwanza niwapongeze kwa Warundi, usafiri wao ni mzuri kwa sababu leo nikabidi niingie chooni. Yaani mle chooni unaweza ukala, unaweza ukalala. Kiufupi burudani ipo nzuri sana, nimesafiri vizuri. Kwa hiyo watu wa Burundi wajiandae kupokea vitu vizuri kwa Sterling Makoti, bila kusahau nipo na mpenzi wangu nani?
Bye.
Mbwa sisi.
Kicheche.
Yeah.
Swali lingine ambalo tulikuwa tunapenda kufahamu kutokea kwako. Ukipindi upo airport Tanzania, umepost ukasema kwamba ni mara ya kwanza unapanda ndege na Burundi ndio unasababisha upande ndege, ndio umepost hivi unazungumza. Kicheche, ni upendo gani na kitu gani ambacho Warundi watamani, ina maana watarajie ukipata kwako siku ya kesho?
Okay, kwanza wategemee tu mambo mazuri. Pia wa Burundi, watu wa Burundi wamefanya kitu kizuri sana. Mimi sijawahi kupandaga hiyo ndege tangu nizaliwe. Tayari zaidi ya kupanda matukutuku. Mganga Kicheche. Ndio. Ehe. We Kicheche. Ndio. Ehe. Napenda. Ndugu zangu, mimi nashukuru kwanza kwa ukarimu wenu mliotuonyesha, kwa sababu hata bwana mkubwa kipindi anaongea na manager nikamuuliza, je, usalama utakuwa mzuri na mambo yangu yatakuwepo? Nikisema mambo yangu najua mnayaelewa. Kwa mimi nafurahi sana, mapokezi yenu ni mazuri, na mimi naahidi kesho nitafika pale kuwapa vitu vizuri. Hapa nimekuja na VAILET, nimekuja ni kama mpenzi wangu, ila baada ya kufika hapa sasa nitamwacha na wachukua Burundi. Bye, ongea kidogo na watu wa Burundi, mimi nawapenda sana bwana.
Jamani, hakuna kumchukua. Na hakikisha naondoka naye. Kwanza kabisa nimefurahi sana kwa kweli, nimefurahi sana, mapokezi makubwa, tumeona mnatupenda mno. Kwa hiyo kesho tutawafurahisha zaidi. Asanteni.
Hapa Burundi nafuatilia wengi watu kwenye filamu wengi sana, akiwemo ndugu yangu fundi mwenyewe Wa kupiga klipu za Yesu. Yesu baba. Wewe ni mbwa. Kwa hiyo mimi nafuatilia sana, ni wengi tu ambao nawafuatilia kwa sababu pia ni watu ambao nawapenda. Ndio maana ndugu yangu aliponiambia usalama upo, nikasema basi kama usalama upo, mimi na Burundi ni tunaendana, lazima niende bwana. Na kitu kimoja ambacho labda kuna wasanii hapa naomba niwaambie, kitu ambacho kinatakiwa sana ni kubadilika badilika. Umeona? Leo umepiga clip ya namna hii, kesho unapiga aina hii, watu wasikuzoee. Mtu akishakuzoea tu basi kupotea ni rahisi sana. Ndugu yako Yesu, ukiona umekanyagia huko, watu wamezoea, badilisha, jigeuze Musa. Sawa baba, Musa akikuchoka jifanye Farao. Ukweli kabisa, mimi na VAILET ni tunafanya kazi. Hakuna jambo lolote. VAILET ana mahusiano yake na ulosema amejajaa, hajajaa chochote baba. Au amejaa? Amejaa. Mwenyewe naona kama amejaa yuko yuko. Kama amejaa basi itakuwa kwa sababu mimi mpaka shemeji yangu, yani namaanisha boyfriend wake na Vai pia namjua. Unaona, kwa hiyo mimi na Vai ni tunafanya kazi, hatuna mahusiano yoyote, naliweka wazi leo hii. Sawa ndugu zangu. Wake na VAILET anajua kwamba Kicheche ni mwema. Kwa hiyo hana shida katika hilo, anajua kabisa Kicheche bwana yule hawezi kufanya chochote. Na uzuri mimi Vai namheshimu, tunaheshimiana. Kwa hiyo hana tatizo yeye.
Kwanza kabisa mimi na imani tunasemaga msanii ni kiraka, yaani ni anacheza sehemu zote. Sio tu nachezaga malaya, mara nyingi nacheza malaya, mtu fulani ambaye anaumizwa sana, si ndio? Kwa hiyo msanii ni kiraka, anatakiwa ucheze sehemu zote. Alafu anayenifanya mimi nionekane malaya ni yule director pale. Ndio ananifanya niwe hivyo jamani. Asante.
Kikubwa naomba tu niwaambie, katika issue yangu ya kesho sitakuwa peke yangu, lazima nitashirikisha na Warundi. Huo pia ni umoja ambao nimetengeneza, hauna kosea ndugu zangu. Yeah, kwa hiyo hizo issue nyingine ni mimi na management yangu ndo tumepanga kwamba je, tunaweza kuweka kitu fulani hivi ambacho tunaonekana kwamba tumesupport labda Warundi pamoja na Tanzania muungano wetu, au unasemaje? Kwa hiyo ni issue yetu mimi na management yangu tumepanga hiyo. Sawa, ila mimi ni comedian bwana. Mimi ni comedian, naendelea kujisifu mimi ni comedian. Sina mambo ya sijui muigiza vichekesho, mimi ni comedian. Nimeshazaliwa hivyo comedian, nikatae nini sasa? Kwanza ina raha. Au unaonaje babu?
Naona kama ubadili.